Ladies and gentlemen, boys and girls, to another new episode of the WABABAZ Show. Kama kawa, kama dawa, this is the only show that is a safe space for men. Here, men are allowed to be honest, weak and vulnerable. Ikumbukwe, hapa tunanga filters mtu yangu. Hapa tunaisemanga venye iko. And today, we want to delve into a very, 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 very serious topic. A topic that most of you are not ready to talk about. Single parenting. And I'm asking you a question. Can a man raise daughters alone? Or the other way, can women raise sons alone? To help us discuss this topic, I'm not alone. I'm joined by the ugly version of me.
Enea Bolingo.
And today, we are honored to have a very great man, a single parent for many, many years. This guy has seen it all. From school fees. Kelele kwa nyumba. Sijui nini. Everything. Na leo yuko hapa kutumwagia mtama peupe. Ladies and gentlemen, help me introduce a person whom you've seen in your screen, award-winning actor, none other than Melvin Alusa. Karibu ndugu kwenye stage bana.
Asante sana.
Karibu, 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 karibu. Hapa ndio nyumbani.
At least kwa watoto wameshinda Agengo.
Asante.
Eh?
Watoto wameshinda Agengo.
Ah, Agengo. Agengo. Wale we.
Anaitwa Melvo. Melvin is in the house today. Kaka vipi? Happy New Year.
Happy New Year, nimesema nikuje hii show ni wa sanitize kidogo.
Eh? Hey, but hebu kuja bana.
The ugliness is too much.
Hey.
Nimekuwa nikiwawatch mazana nasema hapana, hii screen inabidi niende ni wa sanitize.
No, uzuri the
Ni bring ni you know nikuje na handsomeness ingine ile noma niweke at least hiyo
Yenyewe hujachange sana kutoka siku ile tulikuwa tuna acting pale Calif, nakumbuka tukulaga pale kwa Swahili. Tukifanya ile ilikuwa Plot 10 ama ilikuwa
plot our version ya plot 10.
ya version ya Plot 10 eh.
Iwe iko inaitwaje ile?
Ilikuwa itwa nini? Block D.
Block D. Hey, Block
Eh.
Oh, block ile ya Lili.
D.
Awe bado ulikuwa Kakamega huko na dance sikuti.
Wewe ulikuwa Butula.
Tembea mguu tupu wewe ulikuwa
Unasemaje Block D? Block D wewe ulikuwa Butula wewe.
Ya, simuongee basi.
TV uliona ni ya mgongo.
Simuongee basi, simuongee basi, simuongee
Eh.
Alikuwa bado anacheki TV kwa anachungulia kwa naiba.
basi.
Eh.
Akiona AFCON.
Sasa watu wameniletea masterclass kwa set. Seriously. Ndio mnataka kunifunza tunafanya kazi.
Eh, wao jamani riadha tulikuwa nalipo kwa kibeti.
Eh.
Eh, ndio inatolewa hivi kwa fedhi.
Wa, we, si tuko pole wala.
Eh.
Eh, otherwise Melvin, ni wewe nakupelekaje?
Niko fiti. Niko sawa tu yani.
Ehe.
Na siku moja Januari mtu wangu.
Ah, imelemea kila mtu apart from jamaa mmoja ambaye ni producer wetu.
UJ
Eugene, wale na Eugene tarehe 3 yuko Mombasa.
anang'ara alafu jikosa vile si black ni mpurple.
Yeah. Jamaa kwa Mombasa anatuua tu na mapicha, anatuua tu na mapicha. Januari watu lienda hey.
Kitu ilinifurahisha alikuwa amevaa ile melthong ya white na yeye ni black.
Lakini ni noma.
Hey, hiyo mimi sichangii.
Ameenda kwa Jerumani na
Hiyo mimi sichangii, hiyo mimi sichangii. Next episode mkiona Enea yuko, mjue ni matamshi yake imemlimbikiza.
ni professional matters imemfanya aka
After anaenda kupata show cost later.
yeah.
Eh.
Show cost later. Why should we continue with you? So, nani Melvo, leo tunataka tubonge nini hii story ya co-parenting. And we thought that you were the best person to come. Unajua wengine wetu hatuna, yani not co-parenting, inaitwaje, single parenting. Wengine wetu hatuna hiyo experience yenye uko nayo. Na feel ukitupatia experience yako, jamaa anaweza amua ni aje kuwa single parent. And I start by my first question. Sorry, but it is an
Wait, correction. I don't think kuna mtu ambaye anaweza amua ukae tu chini tu useme tu mimi nataka kuwa single parent. Maybe kuna, lakini sasa ni ngumu sana useme tu ati nataka kuwa single parent.
Kesi yako ilikuwaje? How did you find yourself a single parent?
Marriage haikuwork. Hizi mandoa tunaingia tu tunaingia hizi mandoa hizi. Unasema tu nataka kufunga ndoa. Wewe funga ndoa. Umefunga hiyo ndoa kidogo, ndoa imefunguliwa. Na circumstances and issues of life, the storms of life zina unfungua hiyo ndoa.
Issues of life.
Hiyo ndoa ulifunga inafunguliwa. Basi unajipata uko na situation ambayo kuna watoto, and then inabidi one parent has to step up.
Underline watoto wengi.
Watu wengi ni wangapi? Nani amesema ni wengi?
Jamaa ashaongelea wingi watoto, ushajua ni wengi.
Wewe na video ya Melvin akipigana watoto wake. Video inafaa kuchukua 30 seconds, inachukua 1 hour.
Na unajua kienda close up ya kila mmoja ni 3 hours. Hiyo ni wide.
Acha niwaambie. Hii mnaongea ja close up. Kuna ile unajua ile tu watu hii pia kuna vitu simple kama kukata makucha.
Eh.
Because hakuna mtu atakata mtu makucha, they can't, hawezi kata makucha.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa najipata kwa situation where nakata makucha za si hizi, vidole ni 10 na miguu ni 10.
Eh.
Nakata makucha vidole 140. Sikuwa naelewa. Mkono 70, miguu 70.
So
Paka una ile nini, una ile kitu ya kusharpen nail cutter.
Baadaye kama kuna kampuni za nail cutter,
inaitwa zimekufurahia.
mnipatie endorsement bana. Nipatie endorsement mtu wangu. Juma kucha nakata.
Inaitwa National Nail Cutters Day. Hiyo siku because it's a whole day. Unajua makucha 140?
It's a whole day.
It's a whole day.
Na jakata zake.
Yeye na ule mtu wa kuku.
Nataka kusema
Yeye na ule mtu mwenye anachinja kuku, Kenchic. Wako hapa. Hmm? Wako hapa.
nikosema kwa sababu nikimaliza mmoja kukusha chinja nishatola manyoya.
Unajua ndio kate kidole moja, huyo msa ameshachinja kuku. Unajua hizo za chinja zinafanywaga hivi zishaenda
Amechinja na ameshaingiza, amechinja ameshaingiza pale kwa maji moto na sha manyula.
kwa maji moto.
Amemanyula na amesha paka kumanyula.
Yeah, okay, for those who don't understand French, kumanyula ni ile kutoa ile nini manyoya ya kuku. Yeah.
Kwa wale watu the custodians of chicken kwa hii region.
Hiyo ndio kumanyula kwenye wajui French. What's the hardest day you've ever had as a single parent?
Hardest day ni nyingi. But wacha niseme one of the hard days, one of the hard days.
Tupatie tu moja tu, tupatie tu moja.
The hard days tu ni ile tu kuingia kwa hao unapata kila kitu iko upside down. Yaani umetoka set, umeshoot, umechoka kwa barabara, hata maybe hata dereva na kudrop umelala. Unaingia kwa hao unapata hiyo ni ile siku watu wale waliamua baba or no baba, leo tunajibamba. Hii mtaa tunaenda kuichafua. All rules nje ya dirisha.
Zimesuspendiwa.
All rules suspended. Leo na wajamaa ni kama alikuwa na meeting ukasema leo jamaa si kiboko ya dadi mnaweza sustain.
Eh.
Ndio tunaweza sustain.
Mm.
Kaende kaende, wacha katambe.
Mm. Yeah.
Kati na iko, sufuria kwa jikoni ziko all over the place. Unaingia tu kwa hapo tu kwa hao doormat haiko. Yaani kila kitu iko.
Mm.
Ndani ya jamii nakwanga mtu wa order, napenda tu ka order. Pia wewe utaka shoot.
Mm. Yeah.
Unataka tu uingie kwa space yako, uingie upate tu umelala.
Yeah.
Unapata kila kitu iko. Na kuna jamaa mmoja kwa hiyo hao anaitwa, mimi sikumzaa.
Kwa nini?
Anaitwa sijui. Nani amefanya hii? Sijui. Nani ameweka hii hapa? Sijui.
Sijui.
Kwa hivyo ni sijui amefanya. Huyu sijui ni nani.
Mm.
Kila mtu ajui anything. So one of the hardest days is kwanga tu maybe upate tu kila kitu iko disorganized. Jikoni iko all over the place, bedroom all over the place.
Mm.
Hakuna time unaacha kitu hapo ipate hapo. Hizo nazo
And what about the happiest days?
The happy days ziko mingi.
Mm.
From breakfast to tuki. Uje sasa sisi kila kitu ni communal.
Mnakula mbogi.
Sisi ni mbogi.
Eh.
Kukula breakfast ni ndani sisi ni Waluya.
Mm.
Sasa ile mikate ni nne nne.
Mtoi anachuna mikate nne nne.
Mm.
Kama ni nduma ni ya 400.
Hey, wewe ni mtu mmoja 400. You are a rich man.
Squad ya watu wanane. Unajua wale Wahindi sijui kuna wale wa Pakistani.
Eh.
Ukiwapata nyuma ya nini, nyuma kama umesimama nyuma yake kwa super, utangoja ngoja because wanakujanga kama wana shopping, kama wana shop kwa.
Eh. Mm.
Sasa mimi ndio huyo nikiingia shopping kama niko na kado ni shopping ya ajabu.
Ukiingia shopping. Eh. Eh, tu pale kuna mavijana bado.
Kuna vijana ni Waluya, testosterone ishaanza kuingia.
Na ni Waluya pia wanafinya. Mm.
Watu wana sosi pale.
Hey.
Our happiest times ni meal times.
Hey.
Yeah.
So, how did you, oh, usha nimesha hiyo. Did you ever imagine that one day ungeza raise watu peke yako?
Sikuwa imagine. Wacha hata mtu mmoja, hata wacha sasa ni vile ni wa saba. Sikuwa imagine hata mtu mmoja anaweza raise peke yangu.
Mm.
So what was your biggest fear the moment you realize ni aje, msee, on this one I'm alone?
Haikuhit immediately. When that thing happens, ile separation in any way, hata kama maybe ni death or divorce or whatever separation, haikuhit immediately. I think inakuja in seasons. Mmeachana sawa, we una kabla hiyo kitu settle in that uko solo kwa hii journey, umesonga songa kidogo. Lakini mi naye God alikuwa gracious kwangu because hiyo time vile ili happen, nilipata mama mzuri tu mature mwenye alinisaidia ku ground, because hiyo kitu peke yako huwezi.
Hiyo uwezi ya.
Huwezi. Hizi our schedules za kutoka asubuhi, tena hiyo time nilikuwa kwa very busy set, nilikuwa nafanya Salem. So hiyo time ilikuwa by 5:30 nimetoka, by kurudi ni kama ni mapema, matime hata midnight whatever.
Umetoka unarudi 7 8 9 8 9. Eh.
Nilipata mama mwenye alini ground ya hiyo hao.
Nice.
Yeah, na akateke aka plug in na akakuwa kama ndo mama wa keja. Nilikuwa tu nikimpanga na shopping na nini na nini, anashughulika watoto kwenda shule nini, wakirudi. Na mi pia inabidi toboke pia wewe tu umlipe you have to, ni investment.
Umlipe vizuri.
Yeah.
Hiyo lazima umlipe vizuri. Pande zote. She must be comfortable. Ama ni aje mzee? Sasa mjamaa ulianza za kitambo.
Brother, unaongea malipo gani mtu wangu?
Si umesema lazima hapa ni hapa mimi nimesema nini?
Wewe kwani unaongea nini?
Eh? Unajua ndugu yangu hapa ange survive.
Ah, siwezi survive.
Eh? Huyu.
Na hiyo si inafanya hata mademu wengine wanakuepa ama wademu wanaona uko fertile sana unaweza.
Niko overqualified. Kwanza kwa hii environment yenye mnaambiwa Kenya ni men siku hizi hata sperm zenyu hata mproduce.
Eh.
Mna undershoot.
So wademu wanakuapproach.
Mimi na overshoot. So kuna ile wengine wanaona hii mazee bana, huyu jamaa hii squad yako ni kubwa. Na pia kuna wale wana admire wanasema mazee hapo ona
Buda tayari uko na tag ya responsible man bana. Acha kutunini kutuambia sijui nini. Hiyo tag tayari uko nao. Unajua anakujanga.
wanakuja.
Mzaidi ako na noma.
Eh?
Huyu anahangaika. Labda unajua miaka pia ndio imemchukua.
Miaka imenichukua bwana.
Yeah.
Like ile ndio inampeleka mbio.
Inapeleka mbio.
Life expectancy ya Kenya ni 60.
Ni
Lazima mjue. Sasa wewe whatever you do panga 60 iko karibu.
na mzee yako 58.
Mimi sijasema.
Mimi ni kama Brad Pitt, anything 25 years and below.
Siku hizi hata ukikaa na yeye unapata mnabonga story kama juzi tulikuwa naye December.
Eh? Eh?
Nikampata mazee amekaa kwa kona anafikiria, anaenda mahali yani hayuko na sisi.
No, muchekaga.
Anajua life ni 60, life ni 60 na yako 58.
Unajua kwa set muchekaga.
Umeandika will.
Wewe iko.
Wewe uko na mali.
Muchekaga kwa set nikiangalia, nikuangalia kwa wazae wanalala. Sasa siku hizi kuna kitu nilikuwa nafanya hapo na Tony Njuguna. Maana si ndo wazae kwa set bana.
Hiyo kitu lakini mazee ni noma.
Yaani unajua unangoja uitwe action ushalala.
Sahi.
Na siku zamani wewe ndio ulikuwa youth.
Tena wakiset sana unalala.
Umetoka KBC, tumeshoot kutoka na kina Makbul KBC, tumeshoot sijui nini, tumeshoot hapo sijui series gani tena tumerudi kufanya play jioni. Yaani energy sahi.
Energy iko top notch.
Yeah.
Eh?
Lakini sasa unajua pia ubaya uzae. Desire yako kama mwanaume kwa madema haichange na uzae. So unapata tu sometimes inabidi ujicontrol because unaangalia kadem unashangaa, mazee huyu dem anaweza kama mtoto wangu.
Eh. Eh.
Hiyo ndio problem.
Inabidi sasa ujicontrol tu zile za okay hapa.
And then kama umekuwa kwa set sana, unajua pale hiyo story inaenda. Unajua a new person anakuja, anaona yeye ni yeye, ama dem anakuja ni msafi, unaona anaenda na kaboi kengine chokora kama Calvo, unajua
Ako excited.
Hey.
hapo huyu dem atapotea.
Kalva
Lakini sasa huwezi mwambia.
Eh.
Wewe mwambia.
Huwezi mwambia, unamwangalia tu unacheka. Sasa unajua pale hauwezi because pia ukimtune ni kama kadota kako.
Ni kama kalota kako una feel too weird. Sasa pia Calvo pia ana feel tu ako insecure.
Akuinsecure tu kivyake vyake hapo. So bro, kuna day ushai feel too overwhelmed ukasikia tu manze because venye umesema ile design yenye unakuja set unapata yani umetoka set unakuja unaingia kwa hao unapata vitu ziko upside down, vitu haziwork venye ziko. Kuna day ushai feel tu manze, mimi nataka tu kupiga nduru kwa hii nyumba, ukaenda tu ukajifungia kwa room, ukachukua tu duvet ukajifunika ukapiga kamoja kasafi. Ama ushaikuwa in a position whereby manze hii vitu zilikuwa overwhelmed because life ni life tu mtu yangu.
Unaona kuna vitu zenye wewe uli grow up, maybe for example kicheki your mom doing them, so ni wewe unazifanya kama wewe ndio mama, wewe ndio baba. Hawa si hawana madha mwingine, ni wewe tu mwenye uko hapo hivyo. Ushaifika point ile yenye unasema ni aje manze, hii imekataa, mpaka ukajipata uko karibu ku break down mbele ya watu wako?
Baramoba. Unapata imelock. Juu una deal na, kumbuka una deal na your own issues kama tu as a human being una deal na issues zako tu. And then una deal na issues za kiubaba, kuna finances, shule, nini, emotional control ya watu wote.
Na bado kuna life yako sasa yenye una fall in.
Na bado kuna pia life yangu yenye nafanya live. Alafu unapata tu pia au ile energy wanakuexertia, wanakutolea pia imekulemea. Mara mob, ina lock. Na naingia TV mpaka inabidi ucontrol words zako because kuna vitu nataka kusema lakini unajua hizi vitu nda regret baadaye. Inabidi hiyo kusema ati kwa room nini uende. Ai, nimefanya mara mob.
Unaingia tu, unaingia pale kwa
Nalia ii.
Na sasa hiyo bado kuna kadem kayanka na kuambia mbona hujamu SMS.
Mi hata siku hizi gabu zangu inafaa uone hata wale watu wako na interest kwangu, hata sijui gabu zangu ukinitext saa 4 asubuhi ndakujibu 6 jioni.
Eh? Eh?
Ziko kuna moments zinakuwa overwhelmed bro. Kuna moments zinakuwa tu overwhelmed na mambo tu mob. Kubalance accounts, kubalance huyu naye. And then pia kumbuka pia watu, unajua hawa ni watu, these are human beings na wako na nini zao, wako na emotional needs zao, kila mtu ana place a demand kwako. Na mpaka pia deal tu nayo.
Eh, lazima.
Si fault yao watu kulipata, umejikita kwa situation. So ziko
We. Now, what is that one thing yenye ushai ume sacrifice on behalf of your children? Because clearly wewe uko na, okay, yes, kuna hii mbogi yenye iko hapa, I'm supposed to provide for them, and on the other side bado pia we ni human being, uko na needs zako, una feel ni aje sasa niende kinaenea mahali tupige moja mbili. What is that one thing yenye ulikaa chini ukasema, "For the sake of my kids, I just have to sacrifice this thing"?
hata si kwanza umeisema. Social life yangu si vile ilikuwa vibrant kitambo. My social life imeenda down because siwezi kuwa as present huko nje as I want to be. Unajua hiyo socially kuna network na wasee ndo unaonekana kwa macho za watu
Especially hii field yetu.
ndo kazi iko ndo nini. Imebidi ni sacrifice. Hata kudate mi ni Mluya bana. Mi niko viral.
Hey.
Nimejiprove mtu wangu.
Eh.
Lakini sasa pia hapo kwani ndaget dem kwa hao?
Uncle, unataka kusema eh?
Ah, siongezi.
Ah, hakuna wamesema story ya kuongeza. Hakuna wameongea story ya kuongeza. Na hakuna wamesema uongezi.
Natembea celibacy
Eh.
Dakika 2 sahi. Celibate. Mluya.
So tuko the same.
Nakula ume
Wewe wacha, wewe toka hapo. Wewe hapana.
we yako ni circumstantial.
Si ati hawako, hawataki.
We yako ni fate.
Nilikuwa nimenoki Mnubi kabla Mnubi anionyeshe character develop.
Ah.
Mrubi je ni Msudanese.
Ndio hiyo. Black, yani mtu yote angetoka black mzuri.
Kama Eugene. Tak.
Tak.
No, ile ni gold. Ile that is gold.
Akanionyesha nafikiri ni uzae ninayo, uzae labda.
Unajua kuna darkness zingine ni gold, eh? It is not shouting.
Coming from you, enyewe unajua
Yeah.
Yeah, hiyo.
darkness.
Yeah, we are not shouting. Some of us don't shout like we are golden. You know, like hii ni coated, we are gold coated.
You're calm.
You know what I'm saying? That's what I'm talking about.
Nile still
Ukitaka kujua hii rangi ina do, panda ndege.
upande
Kanyaga tu mguu tu hivi tu kwa Trump.
uingie Finland. Wacha Trump, ingia Finland. Mali kuna pa 1000 people kuna black mmoja.
Mi Brazil wananitamani. Ni mimi sitaki.
Brazil.
Brazilians wale wenye mliona World Cup wananiita, sitaki.
Wamekuwa offer citizenship.
Problem ni kiuno hapo haiwezi songa lakini
Ni nini mbaya na wewe na kiuno yangu? Kiuno yangu imekukosea nini sasa?
eh?
Eh? Mzae, najua pia unapiga nini single parenting hapo bana.
Mimi nilikuwa na uzae yangu.
Tupatie experience yako.
Ah, mimi ni co-parenting. Co-parenting, but unajua co-parenting yangu ni mimi ndo na make decisions.
Hey.
Eh.
Ah, wewe acha udikteta hapo bana.
Hata mtu yeye alipofika 18 alijipata Europe. Mimi ndo naamua. Na kama una pesa ukaone mtoto wako.
Eh?
Kama una pesa ungoje nilipe arudi.
Hivyo ndio.
No, that's no, that hapana.
Eh, nalipa, nalipa.
Nalipa. So hiyo ndo mimi niko co-parenting.
Hey.
Mature co-parenting.
Na nime nini, nina tu watu hii wawili.
Ah, wenye unajua. Wenye sisi tunajua.
Kuna cha wale najua ni wawili tu.
Hapa
Natafuta kamoja.
Wenye sisi tunajua.
Sasa nilikuwa nafikiri huyu mnubi atampatia mmoja hapo kadak. Kako kaka hapo kale kakutafuta
kale ka retirement.
character developer.
What happened, bro? What happened? What happened?
Uli fall in love.
Sijui, I think sijui kutune.
Pole pole bro. Mimi nimezoea. Nimezoea hizi sheki za kitambo. Sheki zenye hazina mbele wala nyuma kutune.
Unajua radio ni kwa tune, radio ni ya
Karibu
Pole pole.
tune, ya tune.
atuambie sijui kutongoza.
Mimi disclaimer, pole sio kupea disclaimer. Hapa kuna words zitatumika, itabidi tu sisi
Zenye ni archaic. Ni za huko chini huko. So hujui kutune.
msana hujui kutune.
So I think mshi
Unajua wewe unajua kuna msitu anatuwatch eh?
Ah ah.
huyo mshi akona ni mimi ni mzae hivi. Sasa nikabaki tu hivyo. Nateseka tu hii dunia.
Lakini ni kama ulikuwa umefall in love na huyo mnubi.
Zi love umekreki nini?
Hakuna, we wacha.
Wewe pia love mtu bana.
Penda mtu, hii kiburi wachana nayo. Na unahangaika huku nje.
Wewe acha wewe. Love mtu.
Nalabiki tu madhangu.
Eh? Eh? So Melvo, of course hiyo time yenye umefika mtaa umepata kuna watu wamefanya kenye wamefanya, wame turn the house upside down. Na sure kuna maboys na kuna dem. So kuna venye wangu na wa discipline. How do you discipline your boys in such a scenario?
Ah.
Because raising hiyo nini, raising hawa watu wote, number one, discipline lazima ikuwe top notch.
Yeah.
Unaona, sio mtu mmoja. Unaona, na of course kuna wale wenye wanaweza influenciana tu bado hapo ndani. Ile design ya ni aje, mi naona bro yangu Mbigi anafanyanga hivi. So like bro Mbigi akianza kuwa rude inamaanisha watu wengine wote ina come down to watu wengine wote.
Ina calm down.
So how do you discipline? Because unajua discipline haiwezi kuwa tu ati discipline wote. Kuna venye madem pia huwa treat kama ni madem. Kwanza saa hizi una raise ile generation tricky sana. Ma Gen Z
Huwezi piga.
Na alpha.
na Alpha hawa wanajua rights zao kukushinda.
Actually mi niko na alpha, niko na Gen Z mmoja, the rest ni ma alpha.
Alpha unacheki. So uko ile time yenye watu wana grow wakijua rights zao. Sio kama sisi tuligrow hatujui rights zetu.
Yeah. Ile ati you're here to be seen and not to be heard.
Unapata? Not to be heard. Ah, ah.
Ah, kuna opinion.
Hawa mpaka na opinion. Ah, ushaongea na kuambia, but dad, but dad, you've not heard my opinion.
Yeah. Nakumbuka pia hiyo, yeah, na hiyo opinion si ati wameipata from anywhere else. In my house kwanza mimi I encourage. Nawambianga sitaki mtu kunyamaza, ongea, jiongee, ongea, have an opinion, so hata hao ni challenge.
Wow. Ah.
But dad, I have an nikienda kwa forceful, you told me to have an opinion, so I have to have an opinion, dad.
Oh, that's a good.
Nisikize, nisikize kwanza. Inabidi ukaa down. But I get your point in terms of when it comes to raising these kids, kama ni discipline, how does it happen between boys na girls?
Yeah.
Ni completely different. Magirls ni wa emotional, ni wa soft na nini na nini, lakini pia then boys wako vile wako hivyo.
Eh.
Hapa ni pale kuna kwanga na soft love na hard love.
Hard love.
Yeah. What I take advantage of when times are good, I smother our to na soft love, nikijua a time will come when I'll have to withdraw kwa favor bank yangu na hao when I have to administer hard love.
Ah,
Na hard love ni when it comes to now mambo ya discipline.
Hard love.
So hata wanajua I'm not coming from a point ya hatred or what not.
Eh.
Na yeah, daddy kwanza ananipenda, so hata hii kitu ana discipline nayo ni place ya so once watu wengi wanajua unawapenda, discipline is easy to accept.
Ama nini zi. Ehe.
So ni hivyo tu. Kama mzazi unaangalia situation, unajua hii ni ya kiboko, hii si ya kiboko. Sasa then sasa kama sasa saizi I've got three of them wako above 10, au ni ma pre-teens na teenagers, au kiboko washa graduate.
Eh. Eh.
Although nimekuwa tempted sana, hata last night nimekuwa tempted kama ule ako 12 years nilikuwa nataka kumkanyaga mazi, nilikuwa nataka kumkanyaga juu alinipush.
Eh.
Na watu hii they can push. Wacha ni push nione atafika wapi.
Wacha nione venye atafika. Eh. Eh.
Then nakuangalia zile za so I've been tempted ile ku sometimes kwenda against and sometimes I have ni a thin line, ndo pia isionekane kama ni favoritism.
Oh, kuna mwenye una favor, kuna wenye una favor, kuna wenye wa favor.
Because pia uangalia, I did the same thing ukanipiga, nitaka kuona utafanyaje na huyo mwingine wako hapo nangoja kuona.
Eh. Yeah.
Wisdom, mzazi kuna wisdom. So most of my discipline cases nazifanyanga inside my bedroom.
Oh, nice. That's
Nitaamua kama ni kiboko italilia huko ama kama ni advice itatembea depending on the situation. Yeah, but with girls pia kuna kale ka tender love kababa kidogo must u apply.
Mpape mpape kidogo ndio akwe zile za mi my dad loves me. Hata ni uchali akimfanyia kitu kuinje anakimbia, anajua niko na mzae mwenye anaweza stand in for me na akakusort venye unafaa.
Anajua. Yeah, exactly, because pia unaweza kuwa tumekaa tu hivi, hata si ati ni an issue or anything, unapata tu one of the girls amekaa mtu from nowhere, dad amekukiss mwah, and then amekuhug tu, then mkaa hivyo for some time. So girls ni wako very different na boys, yeah.
Unafaa patia huyu mzee master class huyu.
Huyu ni old school wa 70s.
Mimi ni old school, you don't show emotions. Uka strong.
What do you mean you don't show emotions, manze?
Unakaa strong. Kuna cha emotions.
I wish huyo nini, huyo mnubi angekupea mtoi at least ndio ujue kuraise ma Gen Z what entails.
Huyu kwanza sasa akipata ka Gen Alpha, ah, no, say kwanza sasa nasikia Gen Alpha washaisha.
Hey! Katampeleka mbio.
Sasa sijui kuna Gen sijui gani.
Hey.
Naomba huyo mbaba apate hiyo gen yenye imeingia saa hii.
Hii bell mpya yenye imefunguliwa hii.
Ipe pia
Hii yenye inakuja hii. Impeleke mbio. Juu unajua huyu wate wake ni majeni, ni maGen Z ama ni ma millennials?
ni ma millennials.
Oh, hao ni millennials. Unajua yako ni ligi ingine.
Huyu jamaa kuna millennials.
Wewe sio millennial by the way.
Gen Z, Gen Z, Gen Z.
Magen Z wapi? Wewe sio millennial kwanza wewe.
Mimi mwenyewe ni millennial.
Nani? Wewe. Ai.
1966 ni millennial.
Jama young.
Huyu Kenyatta akiwa form 1, huyu ako form 4. Huyu anataka kujiita nini millennial? Wewe wacha kuharibia millennials jina bala.
Young, young, young.
Alafu kwanza venye alikuwa anaishi Karen
Ah, ah. Hii story ya Karen nimekataa. Wacha kumchocha bana. Hii kitu tulishapinga.
ilikuwa suburb. This guy was raised in a suburb.
Wewe mzae, do you feel father figures? Yani nini, my boys wana need father figures more than the ladies? This is an open one to all of us.
Watu wana need father figure. Yeah, watu wana need father figure because dem pia usipompatia father figure atapata boyfriend huko nje yule anakaa mbaba.
Like huyo mzee ako hapo, huyo mzee ako hapo, yuko hapo. The dad is there, si ati hayuko. But and Mela, I think utatusaidia hapo hivyo. Hiyo part yenye when it comes to now, molding this boy to be a man. Unaona juu kuna vitu pia madem utaongea tu like hiyo kitu kama especially if they are not open venye ulieka for you meka ni open. Hebu imagine a scenario whereby wewe ni wale wazae wetu wenye ilikuanga ukisikia ukimuona ndo ule toka mbio, enda shika kitabu ama ulale, enda shika kitabu ama ulale.
Toka mbio.
Imagine mabuda kama hao. Do you think there is need? Because unajua the moment kuna mbuda kama huyo, hata we dem utaogopa sana kum. Yes, ni buda yako, lakini kuna vitu zenye unaweza sema, kuna vitu zenye hauwezi mwambia. Una in such a scenario, do you think both of them need that father figure around there just in terms of molding? Not just you being present. Yes, kuna kuwa present, but kuna hiyo kitu ya kumold. Sasa umtoi to be the kind of human being you want him or her to be. It's an open one.
Bolingo, unaonaje? Utaenda fast ama mimi niende fast?
Wewe enda kwanza, so ndo na experience. Najua watu wa nane si mchezo.
Mimi ndo niko hands on saa hizi. Both pare mimi naona hivi. Nimeona watoto wangu saa ile mama yao alikuwa
Eh,
na nimeona saa ile mama yao hayuko na kuna a big difference. So first things first, disclaimer ni mtoto ana need ama it's the best situation kama inawezekana ni both parents wakuwe present kwa maisha ya mtoto wao, possibly in the same household.
eh. Na kuna both parents.
Yeah.
But because dunia iko vile iko na we are imperfect human beings and things like the kind of situation I'm having inafanyika, how do we make the best of this situation? Therefore, to answer your question in terms of baba, even when there's both parents, presence ya a father is so crucial.
Yeah.
Na napenda kurefer kwa the Book of Proverbs, inasema ayaya, hii kitu bila wa God utatoboaje bana? Kwani hii podcast hii ni atheist?
Ah. Tunashangaa wewe.
Kani atheist mimi nitoke?
Ah, tumeshangaa tu wewe. Proverbs.
Noma.
Ah. Lakini unajua Proverbs iko kila mahali.
Bure ni
Unajua kuna makozi zingine hufai kututisha nazo ati Proverbs. Hiyo Proverbs kila mtu soma Proverbs. Tupatie Galatians. Ndio tukuamini.
Ama Zephaniah.
Hizo. Sio usitutishe tishe hapo na Proverbs. Ah, ah, Proverbs hiyo. Kila mtu anajua Proverbs.
Wacha basi ni quote.
Sasa baba ndio foundation ya watoto.
Ehe.
Foundation ya building ni foundation. Foundation ya watoto ni baba. Kuspeak kwa watu hii, kuwa bless, kuwa guide. Na baba sana sana sisi kwa wale wa si soft love, hatuendani kwa pande ya soft emotional love sana sana, ni love practical na ni logical. Hii si fiti, hata kama una haufeel poa na hii decision saizi ita make sense kwako kesho. Fuata hii.
Yeah.
Kids really need that because watoto ni watoto tu. So the firm hand ya baba, a loving firm hand ya baba, I think for me nimeona ina step ni pillar kwa watoi, ina stabilize watoi sana. Case in example, unaona kama kuna video nimeona, kuna some video nimeona juzi Facebook, mtu mwingine huko majuu, I don't know where, katoto ka fat ka round hivi kanaambia mama yake, "Do me what," yani ya mdogo, Do what you want to do.
Aina ya mdogo.
I'm gonna open this door right now."
And go home. I'm gonna leave this one.
Yeah, And then anaambiwa, "Don't do," e voice, "Don't do that. Don't, I'm gonna do it anyway." But ameshaingia kwa room, boom. Yani huyo mtu ana reign na hii ni fruit ya nini? My world, mtoto wangu, my king, my lord, kababa, you're my everything, ni
Oh my king. Huyo ni mtoto.
Eh, daddy.
mtoto. 18 years, my world, my king, my everything.
Daddy.
In fact, muko anga against history ya kunemnem kuitaita watoto ati baba, ati daddy, ati daddy.
Kababa, daddy.
Na imagine hizo vitu sisi hatukuwa, unajua hizo vitu sisi hatukuitwaga.
Mtoi mtu
Huh?
Sisi hatukuitwaga kama tuko wadogo.
atuitwangwa.
Sasa wewe ulizaliwa kuwa mkubwa, unaitwa aje daddy?
Kwa naitwa.